وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. سورة البقرة آية nambari 159 na 160 ndio aya ambazo katika majlisi ya leo tutaangalia sherehe za wanachuoni katika kutueleza maana ya aya hizi mbili pamoja na baadhi ya faida ambazo wametudondolea. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna, hakika wale ambao wanayaficha yale tuliyoyateremsha, minal bayinati wal huda, miongoni mwa mambo ya bayana na uongofu. Min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, wanayaficha baada ya kuwa tayari tumeshawabainishia watu kwenye kitabu, lakini wao wakaendelea kuyaficha. Ulaika, watu hao ambao ni wafichaji, yal'anuhumullah, wanalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wayal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na wengine wenye kulani. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao watatubia, watatoka kwenye hiyo laana, waaslahu, wakatengeneza vile vile amali zao, wabayanu, na wakayabainisha yale waliokuwa wanayaficha. Faulaika, basi hao watakaofanya hivyo, atubu alaihim, nitaikubali yao toba, wa ana tawwabur rahim, na mimi ni mwingi wa kukubali tauba, mwingi wa rahma kwa waja wangu. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda, hakika wale wanaoficha yale tuliyoyateremsha katika mambo ya bayana na uongofu. Na kundi linalozungumziwa hapa kwa dhahiri ya aya ni Mayahudi, kama anavyosema ahlul ilmi akiwemo Qatada alayhi rahmatullahi ta'ala, qala ulaika ahlul kitab, waliokusudiwa kwenye aya hii kwamba wanaificha bayana na uongofu ni wale waliopewa kitabu. Katamul islama, walioficha Uislam, wa huwa dinullah, na ndiyo dini sahihi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakatamu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakazificha pia habari za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa hum yajidunahu maktuban indahum fi at-Taurat wal Injil, ile hali habari za Mtume wanaziona zimeandikwa kwenye vitabu vyao ikiwemo Taurat na ikiwemo vile vile Injili. Kwa hiyo aya inawazungumzia nambari 1 wasomi wa Kiyahudi na wasomi wa Kinasara ambao habari zao zilikuwa bayana baada ya kuteremka Qur'ani, kwamba hawa wameplay pati kubwa kujaribu kuficha dini ya haki, kujaribu kuwaficha watu wasimtambue Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Innal ladhina yaktumuna, sasa hawa ambao wanayaficha ma anzalna, yale tulio yateremsha ambayo yako ndani ya vitabu vyao at-Taurat wal-Injil. Nini wanaficha? Albayinat, wanaificha bayana, na bayana iliyokusudiwa ma bayyana Allah subhanahu wa ta'ala min amri nubuwati Muhammadin Sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa mab'athihi wa sifatihi, ni yale aliyoyabainisha Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na sifa zake, fil kitabaini, ambazo ziko ndani ya vitabu viwili, alladhaini akhbara Allah ta'ala dhikrahu anna ahlahuma yajiduna sifatahu fihima, vitabu ambavyo Allah ametueleza hata ndani ya Qur'an kwamba sifa za mtume huyu na habari za mtume huyu zipo ndani ya hivyo vitabu vyao. Kwa hiyo ahlu Taurat wanazielewa vizuri habari za mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Vile vile ahlul Injil wanazo habari za mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini wameendelea kuzificha, wameendelea kuzikalia. Kwa hiyo albayinat inayokusudiwa ni yale yaliyobainishwa ndani ya vitabu hivyo viwili kuhusiana na sifa na habari za bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Qalu wal huda, na uongofu uliokusudiwa hapa kwamba wanaoficha ni kila ambacho ni sababu ya kuongoka, kupata hidaya, kuitambua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile wanasema ahlul ilmi alhuda inaingia katika maana ya alhuda ni yale mafundisho ya sahihi kwa ujumla yaliyokuwepo ndani ya Taurat, lakini kwa sababu moja au nyingine walikuwa wanayaficha, hawataki kuyatangaza kwa kuwa matendo yao yanakwenda tofauti na maandiko walionayo. Na taban alyahudu wan nasara wameficha vitu vingi sana ndani ya Taurat na ndani ya Injil, na pia imekuwa ndiyo sababu ya kubadilisha sehemu kubwa katika maandiko ya Taurat na maandiko ya Injil. Lakini pamoja na hivyo wameharibu, wamechafua yalikuwemo maandiko ndani yake. Wanapoulizwa kwa jambo ambalo limetokea, walikuwa wanajaribu kufinika kadri ya vile ambavyo inawezekana. Na tulishawahi kupiga mifano kwamba miongoni mwa yale ambayo walikuwa wanayaficha ni haddu rajmi, ni hukumu ya kupigwa mawe mzinifu ambaye alishawahi kuingia ndani ya ndoa, awe wa kike au wa kiume. Hukumu hii kama ambavyo iko ndani ya Qur'an, iko ndani ya Qur'an, pamoja na kuwa hiyo aya hatuisomi, lakini hukumu yake ingali hai. Hukumu ya kumpiga mawe mzinifu ambaye alishawahi kuoa au kuolewa mpaka afariki ipo ndani ya Qur'ani hukman la lafdha. Ipo hukumu lakini lafzi ya aya haipo. Alisa kadhalika? Na hii ni aina katika aina za ufutwaji unaotokea ndani ya Qur'an. Kuna kitu kitaalamu kinaitwa an-naskhu, kufuta hukumu au kubadilisha hukumu. Na naskhu inawezekana ikawa kwa hukumu na lafdhi yake, au ikawa kwa hukumu lafdhi ikabaki, au lafdhi ikaondoka hukumu ikabaki. Miongoni mwa mifano mizuri ya aya ambazo lafdhi yake haipo lakini hukumu yake ipo ni haddu arrajmi. Na wanasema aya ilikuwa inasomeka ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta nakalan min Allahi wallahu azizun hakim, lakini hiyo aya haipo, ilifutwa. Imefutwa lafdhi, lakini hukumu yake ipo na inafanyiwa kazi. Kwa hiyo katika yale yaliyokuja pia kwenye Taurat ni haddu rajmi, hii hadi ya mtu aliyeingia kwenye ndoa kisha akazini kupigwa mawe, ilikuwepo vile vile ndani ya Taurat, lakini walifinika pale walipoulizwa na baadhi ya watu ambao wanaitambua vizuri Taurat au wanayatambua baadhi ya maandiko yaliyomo ndani ya Taurat. Lakini pia sababu nyingine iliyopelekea kuficha maandiko yao ni ule ubaguzi waliokuwa nao. Tayari maandiko yapo, lakini mara nyingine kosa linaweza likafanywa na mtu ambaye anaangaliwa tofauti katika jamii, ana heshima zake, ana hadhi yake, ana nafasi yake. Kwa hiyo wanaona mtu huyu kumsimamishia hadi ni kama vile tutamuumbua yeye, tutaiumbua pia familia yake. Kwa hiyo yanapotokea haya kwa baadhi ya watu wanafinika. Na haya watu walitaka kuyaleta ndani ya Uislamu, lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akayapiga vita kwamba huku katika Uislamu watu wote kwenye hukumu ni sawa. Sijui huyu ni sharif, huyu ni wadhi, huyu muungwana, huyu mtwana, hamna hayo mambo.
Uungwana wa mtu ni takwa yake, alaysa kadhalika? Kwa hiyo yule ambaye anataka kuwa muungwana awe mcha Mungu. Kama si mcha Mungu, hata kama anatoka kwenye familia bora, huyu si muungwana. Mnakumbuka kipindi fulani kuna mwanamama mmoja kutoka kwenye kabila tukufu katika makabila ya Waarabu, Banu Makhzum. Banu Makhzum inawezekana ni namba 1 au namba 2 baada ya Makuraish, yani Makuraish alafu Banu Makhzum. Huyu mwanamama aliiba wakati bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tayari yupo ameshapewa utume, na hukumu ya mwizi wakati huo inajulikana. Lakini wakaona kwa kuwa huyu mwanamama anatoka kwenye kabila linaloheshimika hapa mjini, hebu tafute mtu ambaye anapendwa na mtume apeleke maombi, huyu mwanamama asisimamishiwe ile hadi kama anavyosimamishiwa wengine. Wakamtuma nani? Usama, ambaye alikuwa ni kipenzi cha mtume kama alivyokuwa baba yake ni kipenzi cha mtume. Usama alipofika kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kupeleka yale maombi, bwana mtume alikasirika mpaka rangi ya uso wake ikabadilika. Akamwambia, ya Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah? Ewe Usama, kweli umekuwa jasiri, unataka nidondoshe hukumu katika hukumu za Allah? Wa aimullahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'a Muhammadun yadaha. Kiswahili tunasema haki ya Mungu. Lau Fatima binti wa Muhammad ingekuwa ameiba, wachilia mbali huyu Bani Makhzumu baba yake inawezekana hatumjui, mwanangu mimi, lau ingeiba basi Muhammad mimi ningemkata mkono mwanangu. Kwa hiyo ndio maana katika Uislamu watu wote wanatakiwa wahukumiwe kwa msumeno mmoja bila ya kutofautisha kwamba huyu ni mtu wa aina gani na huyu ni mtu wa aina gani, madamu hukumu ya Allah iko bayana na aliyefanya kosa imethibitika kwamba kakosea, basi atahukumiwa hukumu sawa na mwingine ambaye labda katika macho ya watu hana hadhi ama hana heshima. Innal ladhina yaktumuna, sasa hakika hawa ambao wanayaficha, ma anzalna, yale tuliyoyateremsha, minal bayinati, katika mambo yanayobainisha habari za Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi na sifa zake, walhuda, na wanaficha mambo ya uongofu, mambo ambayo ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ameziweka hizo sheria ili watu wazifuate wawe katika njia ya sawa. Wakawa haya yote wanayaficha. Na ni kwa nini wanayaficha? Sababu kama watayatangaza wameshautangaza Uislamu. Kama watakuwa wakweli katika kuyasimulia aliyomo ndani ya Taurati au kuyasimulia aliyomo ndani ya Injili, hata moja kwa moja wanawapeleka watu kumwamini Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa sababu misingi ya vitabu vyote inafanana na misingi au na vitabu vyote vilivyotangulia vinamuelezea Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo kubwa lilowafanya wafiche mengi, hususan baada ya kudhihiri kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni kule tu kuuchukia Uislamu, kumchukia Mtume Muhammad, na wakiweka bayana kila kitu watu wataelewa, wataingia katika kumfuata Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini siku zote mwanga wa jua hauzibwi kwa tumbo la kiganja, utapata tabu wewe mwenyewe. Ndio maana hata katika wale waliokuwa wanaficha bayana na uongofu, wako baadhi yao walioslimu kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa aya hii inawazungumzia ahlul kitabi min alyahudi wan nasara, wanasema ahlul ilmi haishii tu kwao, wao ni sababu ya aya hii kuteremka, lakini kama anavyosema Muhammad ibn Jarir al-Tabari, wa hadhihi al-aya wa in kanat nazalat fi khasin min an-nas fa innaha ma'niyun biha kullu katimin ilman farada Allah ta'ala bayanahu lin-nas. Aya hii hata kama imeteremka ikiwahusu kundi fulani la watu ambao ni al-Yahud wa Nasara, inawahusu wao, lakini maana ya aya hii inamuhusu kila ambaye ataificha elimu iliyofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kubainishwa elimu hiyo kwa watu. Ndio maana anasema Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, hadha wa'idun shadidun, hili ni onyo kali, Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liman katama ma jaa bihi ar-rusulu min ad-dalalati al-bayyina ala al-maqasid as-sahiha, kwa kila ambaye atayaficha yale yaliyokuja na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa dalili mbalimbali zinazoelekeza watu kwenye haki na kuyafikia malengo sahihi. Walhuda nafi'i, na kila ambaye atauficha uongofu wenye manufaa lilqulubi, katika nyoyo za waja, min ba'di ma bayyanahu Allah ta'ala liibadihi min kutubihi allati anzalaha ala rusulihi, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameshabainisha kila kitu kwenye vitabu alivyoviteremsha kwa mitume wake. Kwa hiyo yoyote ambaye amejaliwa ilmu ambayo ni ya faradhi, waja kuitambua ilmu hiyo, yeye Allah akamkhitari akamtanguliza, alafu baada ya kumpa ilmu akawa anaificha, hawafundishi waja, huyu anaingia katika kile ambacho tunaelezewa kwamba kitawasibu watu hawa ndani ya aya hii. Bado hatujafika kufasiri ni nini, tunaangalia tu kwamba wale wanaoficha haiishii tu kwa Mayahudi na Manasara, bali hata katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanaoficha ilmu ya faradhi inayotakiwa kutambuliwa na waja, hawa nao wataingia katika kile ambacho kitawasibu alyahudu wanasara. Ndio maana Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alikuwa kuna maneno anapenda kuyasema, laula ayatun fi kitabillah ma haddathtukum. Kuna aya moja ndani ya Qur'an, na katika riwaya nyingine wanasema ametaja aya mbili, lakini kwa kuwa tuko kwenye hii tubaki na hii hii. Laula ayatun min kitabillahi ma haddathtukum, kama si aya fulani ambayo iko ndani ya Qur'an, hizi an Nabi Huraira an Nabi Huraira isingekuwepo hizi. Watala, kisha akasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Kwa hiyo kuificha elimu ambayo Allah amekupa na waja wanaihitajia ni dhambi kubwa, na katika mabaya ambayo yatamsibu anayefanya hivyo ni yale ambayo yametajwa ndani ya aya hii. Lakini hahuna waqfa, hapa kuna kisimamo tunatakiwa tukisimame. Wahia laisa kullu ilmin yunshar, si kila elimu hufundishwa. Sawa sawa, si kila elimu hufundishwa. Kwa maana gani? Kuna ilmu kweli umejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unaosema nao hawana ubavu wa kuibeba hiyo elimu unayotaka kuwapa. Huenda baada ya kuwanufaisha ikawadhuru. Hii ilmu unatakiwa ubaki nayo mpaka hivyo vichwa unavyosema navyo vitakapoiva. Ndio maana anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ma anta bimuhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Siku zote ukiwahadithia watu hadithi, ukiwapa watu ilmu ambayo akili zao hazifikii hiyo ilmu, basi kitakachotokea kwa baadhi yao ni fitna na kuchanganyikiwa. Kwa yule ambaye ana ilmu, sio kila alichonacho anamwaga. Anaangalia kwa hawa nilionao, nikiwaambia alif ba watanielewa ili nihame nao kwenye ta, au nabaki nao tu kwenye alif. Ndio maana wanasema wanachuoni waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anawaelekeza wasomi wote wafuate mstari huo, kunu rabbaniyin walakin kunu rabbaniyina. Alalimu rabbani, mwanachuoni ambaye anaitwa ar-rabbani ni yule ambaye anafundisha ilmu ndogo kabla ya ilmu kubwa. Kwa maana anampa mtu ilmu kadiri ya uelewa wake na kadiri ya ufahamu wake. Na hii ndiyo maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fadhakkir in nafa'ati dhikra. Fadhakkir in nafa'ati dhikra, kumbusha pale ambapo ukumbusho utakuwa na manufaa. Wanasema wanachuoni, ukizungumza na watu zungumza nao ili wanufaike, usizungumze nao ili waseme wewe ni msomi. Unapokaa na watu kama hivi, waelezee vitu ambavyo watakuelewa, na mmoja wao au wengi wao wataondoka wakiwa wamenufaika. Otherwise unaweza ukazungumza na watu ukawaletea maduda makubwa kubwa, kila mtu anashangaa leo unasema nini, hii ilmu hatujawahi kuisikia. Wanatoka nje wanakusifia fulani, masha Allah, lakini ukimuuliza wewe umenufaika nini, anasema sijui, lakini shekhe ana vitu. Shekhe leo katema cheche. Umechukua cheche gani katika hizo alizotema? Sijamuelewa, lakini yuko vizuri.
Inaweza ikatokea ajali kwamba ulihisi watu watakuelewa lakini hawajakuelewa, lasta bimalum. Lakini kuna wengine hufanya makusudi kabisa kwamba leo nimepata fursa ya kuzungumza Mtendeni, wale walikuwa wananibania muda mrefu, wacha niwaonyeshe kwamba mimi nani nondo. Kwa hiyo kweli unaandaa vitu vyako unakuja kutupa tabu wasikilizaji, tunaona kweli nondo lakini hatujaelewa ustazi. Kwa hiyo wape watu ilmu ambayo itawanufaisha na inaendana na mustawa wa ufahamu wao. Tofauti na hivyo inawezekana ukazusha fitna, balaa na mtihani. Na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi mara nyingine alikuwa anasema maneno kwa masahaba yanakuwa ni mushkila, lakini anapobaini kuwa ni mushkila, sar'ana ma yuzilu wa yarfa tilka almushkila, haraka sana anakuja kuondoa ule mushkila na ule utata uliopo baina yao, ili mradi tu awe ametoa kitu ambacho kinaeleweka kwa wale ambao anasema nao. Mnakumbuka kipindi fulani katika hadithi ambayo sote hapa tunaijua, Bwana Mtume aliwahi kusema kwamba kuna watu 70,000 wataingia peponi bighairi hisabin wala adhab, pasi na hisabu wala adhabu. Kisha akawacha masahaba, likawa ni fumbo, wanatafuta wake ufumbuzi. Kina nani hawa 70,000? Labda ni wale ambao wamezaliwa ndani ya Uislamu. Wengine wakasema labda ni sisi ambao tumemuona Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kila mtu akawa na lake la kusema, na kama Mtume angeliwacha hivi hivi huenda ingetokea sintofahamu. Lakini baadaye akatoka akawaeleza kwamba wale niliowakusudia kwenye maneno yangu ni wenye sifa 1, 2, 3, 4, na nyote mnazijua hizi sifa. Abu Huraira huyu huyu radhiallahu anhu ni katika masahaba waliopokea hadithi nyingi sana. Lakini anasema mwenyewe Abu Huraira, anasema hivi: hafidhtu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wi'aini, nimehifadhi kutoka kwa mtume aina mbili za hadithi, yani ndoo mbili, labda hii ina hadithi na hii ina hadithi. Fa amma ahaduhuma fabathathtuhu, kundi la kwanza la hadithi nilizohifadhi nikazifundisha, nikazitawanya. Wa amma al-akhar falau bathathtuhu quti'a hadha al-bal'um, asema hadithi nyingine lao ningelizifundisha sidhani kama ningekuwa hai mpaka sasa, ningechinjiliwa mbali. Kwa hiyo anasema kuna vitu nilibaki navyo. Wanasema ahlul ilmi, wa hadha alladhi lam yabuthahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa khafa ala nafsihi fihi alfitna au alqatla, zile hadithi ambazo hajazisimulia Abu Huraira kwa kuchelea fitna kwenye nafsi yake au kuuliwa, inma huwa fima yataallaqu biamri alfitani wan-nass ala a'yan almurtaddin walmunafiqin, ni zile hadithi zinazozungumzia mambo ya fitna na nyingine zilizowataja wanafik na watu watakaortadi kwa majina hasa. Alikuwa nazo hizo, lakini akabaki nazo kuona kwamba kuna vitu hapa nikivisema sitaondoka salama. Tunaomba tuelewane vizuri hapa, sawa sawa. Msifikiri haya yanawahusu wasomi wakubwa, hata sisi wadogo pia tunahusika. Inawezekana una lako jambo, umeingia katika jamii ambayo naona hii jamii yani jinsi inavyovuruga hapa, na mimi najua hawa wanakosea, lakini inawezekana uko mwenyewe tu pale. Lau utasema jamani, hichi mlichofanya 1 2 3 haifai, unaweza usitoke salama. Basi inawezekana huo sio muda rafiki wa kufikisha hiyo elimu. Otherwise ujitolee kwamba liwalo liwalo na liwe. Na haya yanatukuta mara nyingine. Unaweza ukakutana na hali ambayo jambo linafanyika kweli unahisi ile jambo sio sahihi, na wewe unajua sio sahihi, lakini nafsi tu ikakwambia mazingira pia sio sahihi ya kufikisha. Na hili si la ajabu. Yaani Bwana Mtume alishanyamazia baadhi ya makosa, akangoja mazingira yakae sawa, kisha ndio akarekebisha kwamba hili ni kosa, usirudie. Sisi tunao ushahidi wakati yule mbedui ameingia anakojoa msikitini, ile kukojoa tu ni kosa, lakini Mtume angemzuia wakati yule bwana anashii, huenda matatizo yangekuwa makubwa zaidi. Masahaba wakataka kuja juu, akamwambia tulieni. Bwana akakojoa kwa raha zake ndani ya msikiti. Akamaliza, Bwana Mtume akamuita, bwana, imekuwaje umeingia msikitini umekojoa? Sehemu zote hizo hujaziona, umekuja kukojolea msikitini. Yaani bora ungekojoa barabarani. Sasa ushakojoa, Usirudie tena, msikitini sio sehemu ya kujisaidia. Sawa sawa. Na nyinyi chukueni ndoo kamwageni maji pale alipojisaidia. Ile bwana akaona Muhammad mbona mtu safi sana. Dawa ikamuingia na dua akamuombea. Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Allah turahamu mimi na Muhammadi tu, hao wengine wote usiwarahamu. Walitaka kunifanya kitu mbaya. Bwana Mtume akamwambia la tuhajjir wasi'a, rahma ya Allah ni pana, usiifinye. Muadh ibn Jabal katika yale aliyopokea aliwahi kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au Bwana Mtume alimuuliza yeye, ewe Muadh, hivi unaitambua haki ya Allah kwa waja wake na haki ya waja kwa Mola wao? Muadh akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Bwana Mtume akamueleza, akampa hiyo ilmu. Muadh ibn Jabal akaona hii ni fursa, yani kumbe kuna vitu vyepesi ukifanya wewe tayari pepo inakuhusu. Ngoja niwaambie watu. Ya Rasulullah, afala ubashiru bihi an-nas? Kwa nini nisiwaambie watu hii habari njema? Bwana Mtume akamwambia la tubashirhum, usiwaambie. Ni ilmu hii alikuwa nayo, lakini huenda ilmu hii ingeifikisha kwa baadhi ya watu ingewadhuru kuliko kuwanufaisha. Hivi leo hatukutani na maswali, labda mtu anaweza akasomewa hadithi kwamba atakayefanya 1 2 3 4 5 anapata malipo kama vile ametekeleza hija na umra. Mtu anaweza akauliza, sasa kama nikifanya jambo fulani napata thawabu za hija na umra, hii hija na umra ya nini tena? Ya nini kusafiri? Sasa huyu alhamdulillah ikauliza, mwingine anaweza akajiongeza. Wewe inawezekana unaona ni vitu vya ajabu kwamba hii haiwezekani, lakini wewe uko mjini unaijua dini. Kuna mtu akipokea tu kitu fulani basi anajiongeza mpaka anaongezeka, anakosea huko mbele. Bwana Mtume akamwambia usiwaambie watu. Lakini yeye kaambiwa. Sawa sawa? Yeye kaambiwa na Mtume, kwa sababu Bwana Mtume anajua huyu hawezi kunielewa vibaya. Lakini walioko nyuma yake inawezekana wakamuelewa vibaya. La tubashirhum fayattakilu, usiwaambie watajiachia, watalemaa. Kweli Muadh ibn Jabal akabaki na ile ilmu, hakuwaambia wale ambao Bwana Mtume alikuwa anawahofia. Wale waliobobea kwenye elimu akawaambia, kwa sababu alijua kwamba haitoathiri wala haitowarudisha nyuma. Kwa hiyo tunapozungumzia innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, kisha tukasema aya hii inawahusu wote ahlul kitab na sisi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndio tunaweka hili angalizo kwamba si kila ilmu inaenezwa, si kila ilmu inasambazwa. Fikisha ilmu ambayo unahisi kwa wale unaosema nao watakuelewa na watanufaika kupitia ilmu hiyo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna vitu yeye alikuwa anavijua, sisi hatuvijui, na leo tungelivijua inawezekana tungechanganyikiwa. Na mara nyingi alikuwa anasema law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wala bakaytum kathiran, leo ingelikuwa mnayajua yale ninayoyajua mimi, kwa nini usitwambie? Inaonekana nyinyi hamtakiwi kujua. Na leo mngelikuwa mnayajua basi msingeishi maisha yenu ya amani, mngepata tabu. La dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mngelia sana na mngecheka kidogo sana. Lakini mnatakiwa muishi hivi hivi ili maisha yenu yawe yanakwenda sawia. Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo kwamba kuna ilmu hutakiwi kuifikisha kwa watu isipokuwa baada ya hatua fulani, maana yake pia kuna mambo hutakiwi kuwaambia watu wafanye isipokuwa baada ya muda fulani. Sawa sawa. Na bilmunasaba, nakumbuka mmoja katika masheikh zangu alikuwa anasema katika mambo ambayo yanazusha utata kwenye uwanja wa da'wa na watu kujigawa, mara nyingine ni mtu ni kuja na kitu kipya tu ambacho waliomtangulia walikuwa wanakijua, lakini hawakutaka kukisema kwa sababu waliona wale wanaoishi nao bado kile walichonacho na wanachokifanya ni haki. Kwa hiyo hawakutaka kuleta balbala, hawakutaka kuleta mgongano, maadamu kile kilichopo tayari ni nini? Tayari ni haki. Kwa hiyo yeye wasia wake alikuwa anasema, ukiwaona watu wako kwenye haki sawa sawa, ijapokuwa kuna mlango mwingine ambao wakifanya pia ni haki, Usiwaletee hili jipya madamu unahisi nikiwaletea hili nitawakoroga. Nenda nao kwanza pole pole. Sasa waliokuja kutuvuruga wametuletea vitu tu ghafla bin vup, kuna moja mbili tatu tukachanganyikiwa, wengine wakaenda huku, wengine wakabaki huku. Alafu mwisho wa siku unakuja kubaini mbona hata mara ya kwanza mimi nilikuwa safi. Lakini hapo tayari wa kulia ameshapita kulia, wa kushoto ameshapita kushoto. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanaleta fitna katika safu ni kuwapa watu mzigo ambao hawakuwa tayari kuupokea mzigo huo. Utawavuruga, utawachanganya, utawapotezea dira na mwelekeo waliokuwa wanaelekea. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kuna mambo ilikuwa ni halali yeye kuyafanya, lakini aliacha kuyafanya kwa maksudi. Madamu tu kile kilichopo hakina madhara, ni cha sawa. Kuna kingine huenda tukifanya itakuwa pia tuko sawa zaidi, lakini hii jamii inayotuzunguka itaelewa vipi? Bwana Mtume akasema wacha nisifanye. Miongoni mwa hayo ni kubadilisha ramani ya jengo la Al-Kaaba. Tulishawahi kueleza haya katika moja kwenye majalisi zetu. Al-Kaaba kuna kipande hakijamalizika kujengwa mpaka kesho. Tangu zama za Mtume kiko vile vile mpaka leo kiko vile vile. Bwana Mtume kakiacha kwa nini? Alisema hawa watu wa Waarabu wameingia katika Uislamu, hawa wanawashazoea Al-Kaaba, wanaiona tangu zamani iko hivi. Tangu zamani wanaona iko hivi hivi. Na mpaka mimi nimetumilizwa, watu wanafanya hija, washazoea watu iko hivi hivi yani. Sasa leo tukiibadilisha hii, inawezekana watu wengi wasielewe. Kila mtu akatafsiri tafsiri ambayo ni ya kwake, tafsiri ambayo si sahihi. Kwa hiyo Bwana Mtume akaacha. Madamu watu wakifanya tawafu wanaizunguka ile Hijru Ismail na tawafu yao inasihi, watu wanaelekea huko na ibada yao inasihi. Bwana Mtume akasema twendeni, nisije nikawafanyia kitu ambacho baadaye nitawavuruga. Lakini kama kuna jambo linafanyika na sio sahihi, unatakiwa ukipata fursa ya kulibadilisha jambo hilo ulibadilishe, kama tulivyoeleza muda mfupi uliotangulia. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, hakika wale ambao wanayaficha yale tuliyoteremsha katika mambo ya bayan pamoja na uongofu. Min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada ya kuwa mambo hayo tumeyabainisha kwa watu ndani ya kitabu. Wal muradu bin nasi huna ba'dhu nas, na watu waliokusudiwa sio watu wote, ni baadhi ya watu wale ambao walikuwa na ilmu ya kuyatambua yaliyomo ndani ya Taurat na kuyatambua yaliyomo ndani ya Injili. Wameyaficha baada ya kuwa tumeyabainisha ndani ya Taurat yako wazi, na ndani ya Injili vile vile yako wazi. Ulaika, watu hao sasa wenye kuificha hiyo ilmu iliyobainishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake. Ulaika, watu hao wenye sifa hii, yal'anuhumullah, wanalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wayal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na wenye kulani. Laana maana yake ni kuwekwa mbali na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana ya al-la'nu, at-tardu wal-ib'adu an rahmatillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wa aina hii, cha kwanza wanalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo mwenyewe mwenye kurahamu anakulani. Lakini haishi hapo, wayal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na wengine wenye kulani. Bimaana wanaombewa na viumbe wengine Allah subhanahu wa ta'ala awalani. Viumbe wengine wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awalani watu wa sampuli hii. Huna ikhtalafa alulama fi almurad bihaula'i al-la'inin, wanachuoni wamekhtalifiana kwamba hawa wengine wenye kulani tofauti na Allah ni kina nani? Wayal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na wenye kulani. Kina nani hawa al-la'inun? Nukta ya kwanza, Allah kabainisha kwamba ni yeye anaye mlaani mtu aina hii, ulaika yal'anuhumullah. Hapa pako wazi, Allah anamfukuza, anamtoa katika rahma zake. Wayal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na wengine wenye kulani. Na hizi laana za wengine zinakuja kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wamuombe Allah ateremshe laana kwa watu wenye kuficha elimu. Qala ba'd almufassirin, baadhi ya wanachuoni wanasema wenye kulaaniwa waliokusudiwa hapa ni dawabul ardi wa hawamiha, wanyama na wadudu waliopo katika ardhi. Kwa maana mtu huyu analaaniwa mpaka na wanyama, analaaniwa mpaka na wadudu. Kauli hii imethibitishwa na Imamu Mujahid pamoja na wengine katika yale yaliyopokewa kutoka kwa Mujahid. Anasema inapotokea kipindi pakawa na ukame, wanyama husema min ajli uswati bani Adam, la'ana Allahu uswata bani Adam. Haya yaliyotokea ni kwa sababu ya maasi yanayofanywa na wanadamu, Allah walaani wanadamu. Lakini pia wakajitetea watu wa kauli hii kwa upande mwingine kwamba si ajabu watu wanaoficha elimu kulaaniwa mpaka na wanyama na wadudu. Kwa nini? Kwa sababu wanaoitangaza elimu wanaombewa rahma mpaka na wanyama na wadudu. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ard hatta alhitanu fil ma'i, mpaka samaki baharini kule wanaoambia kheri wale ambao wanawafundisha watu kheri. Kila kilichopo mbinguni na ardhini kinamwombea kheri anayefundisha watu kheri. Kwa hiyo anasema kinyume chake, yule anayeficha elimu anaombewa laana na kila kiumbe, wakiwemo wanyama na wadudu wengine mbalimbali. Hawa wakasema almuradu billainina dawabul ard wa hawamiha. Lakini wakaulizwa swali kwamba ikiwa waliokusudiwa hapa ni wanyama, si viumbe wenye akili, aya ingesomeka hivi allainat, sio allainuna, ingesomeka allainat, kwa sababu Waarabu mara nyingi vitu visivyo na akili hutumia sana lafdhi za kike kwenye wingi hususan, na allainuna hii ni lafdhi ya kiume, mara nyingi hutumika kwa vitu vyenye akili. Kwa hiyo akasema kama mnasema ni wanyama, kwa nini Allah akasema wayal'anuhumul la'inun? Angalau ingesema al-la'inat. Tumeelewana? Wao wakajibu wakasema hapana, hoja yenu ni sahihi, lakini tunajibu hivi: Waarabu kawaida yao kiumbe kisicho na akili wanapokisifia kwa kitendo ambacho kawaida hufanywa hicho kitendo na mwenye akili, basi kiumbe hicho pia hukipa dhamira ya mwenye akili. Tunaelewana? Wakaleta mifano. Miongoni mwa mifano ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Lima shahidtum, hawakusema shahidtunna, shahidtum, kwa nini mmetutolea ushahidi dhidi yetu? Na hapa wanaziambia ngozi. Kwa nini? Kwa sababu ngozi zimezungumza na kuzungumza ni kawaida ya mwanadamu. Kwa hiyo wakatumia dhamira zinazotumika kwa mwanadamu kwa kuwa hichi kiungo kimefanya kazi ya binadamu. Wa minhu qawluhu ta'ala ya ayuha namlu udkhulu masakinakum, enyi sisimizi ingieni. Udkhulu, ikaja hii dhamiri ya kiume, pamoja na kuwa si kiumbe chenye akili hiki, lakini wakaambiwa udkhulu, haijatumika udkhulna labda. Washamsa walqamara ra'aytuhum, washamsa walqamara ra'aytuhum li sajidin, jua na mwezi nimeviona vinanisujudia. Akasema ra'aytuhum, ikatumika ra'aytuhum kwa sababu kitendo cha kusujudu ni kitendo kinachofanywa na mwenye akili. Kwa hiyo anasema hivyo hivyo katika aya hii, kweli ni wanyama na wadudu, na Allah katumia al-la'inun, hakusema al-la'inat kama alivyotumia kwenye aya nyingine, kwa sababu kitendo cha kulaani hufanywa na viumbe vyenye akili. Madamu hapa vilivyofanya havina akili, ikatumika dhamira za wenye akili. Dhahiri. Alqaulu thani, wengine wakasema hivi, ana Allah ta'ala dhikrahu biqawlihi wa yal'anuhum al-la'inun al-malaika wal-mu'minin, waliokusudiwa na Allah kwamba ndio watakuwa wanawalaani hao wenye kuficha elimu, wanasema ni malaika na waumini tu. Na hii ni kauli ya Qatada na Ar-Rabi' ibn Anas. Kauli ya tatu wakasema almuradu billa'inina kullu ma ada bani adam wal jinn, wanaokusudiwa kwamba watawaombea wanaoficha elimu laana ni kila Asiyekuwa mwanadamu na kila asiyekuwa jini. Viumbe vingine vyote vilivyobaki vinaingia katika walengwa kwenye aya hii. Alimamu Dhahhak alayhi rahmatullahi ta'ala katika kuisapoti hii kauli ya mwisho anasema al-kafiri idha wudi'a fi hufratihi duriba darbatan bimitraqin fayasihu sayha. Kafiri anapowekwa kaburini anapigwa nyundo alafu anapiga ukelele. Yasma'u sautahu kullu shay'in illa athqalaini aljinni wal-ins. Kila kiumbe kinasikia sauti yake isipokuwa majini na wanadamu. Fala yasma'u sayhatahu shay'un illa la'ana. Ukelele huu haufiki kwa kiumbe chochote isipokuwa kiumbe kitamlani huyo mwenye ukelele. Katika riwaya nyingine, wala yabqa shay'un illa sami'a sauta, na hakuna kiumbe isipokuwa kitasikia hiyo sauti, illa thaqalain aljinni wal ins, isipokuwa vizito viwili, majini na wanadamu. Hizi ni kauli tatu, lakini lazima tutafute kauli yenye nguvu. Tumsikilize Muhammad ibn Jarir at-Tabari anasema, wa aula hadhihi al-aqwal bisihha indana, na katika kauli zote hizi kauli yenye mashiko kwa mujibu wa utafiti wetu, anasema ni kauli ya wale waliosema al-la'inuna, waliokusudiwa hapa ni almalaika walmu'minun, ni malaika na waumini. Waumini ina maana katika majini na katika wanadamu. Kwa nini? Anasema kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kuhusiana na makafiri wanaolaaniwa kwamba katika wanaowalaani ni Allah, ni malaika na watu wote. Faqala Allah ta'ala katika aya nyingine ambayo inakuja katika majlisi ijayo insha Allah ta'ala, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar ulaika yal'anuhumullah wal malaika wan nasi ajma'in. Kwa hiyo hapa Allah ameweka bayana ulaika yal'anuhumullah. Aya tulionayo imetaja pia yal'anuhumullah, lakini wayal'anuhumul la'inun haikutaja ni kina nani. Kwenye aya hii Allah kawataja hawa al-la'inun ni kina nani? Ulaika yal'anuhumullah au ulaika alayhim la'natullahi wal malaika wan nasi ajma'in. Kwa hiyo al malaika wan nasi ajma'in ndio al-la'inuna waliotajwa kwenye aya tunayoifasiri leo. Anasema kwa nini? Kwa sababu katika aya hii tuliyoisoma Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba laana hii ambayo inatoka kwa malaika na watu wote wanaolaaniwa hapa ni makafiri, na sifa ya ukafiri iliyopelekea malaika na watu kuwalaani hawa viumbe ipo pia kwa hawa ambao tunawazungumza, sababu wao pia ni makafiri. Kwa hiyo akasema hii ndiyo kauli yenye nguvu. Anasema Al-Imam Az-Zajjaj akitilia nguvu maneno ya Ibn Jarir al-Tabari, wasawabu qawlu man qala al-la'inuna al-malaika wal-mu'minun. Na kauli ya sahihi ni ile kauli inayosema kwamba wanaolaani hapa ni malaika na waumini. Fa amma man yakunu dhalika fa amma an yakuna dhalika lidawabil ard fala yuqafu ala haqiqatihi illa binassin au khabarin lazimin wa lam najid min dhalika shay'a. Ama kusema hapa wakusudiwa sijui ni wadudu, sijui ni wanyama, sijui ni viumbe gani, hili linahitajia dalili, na hiyo dalili hatunayo. Kwenye kuombeana maghfira na rahma kwa yule anaeneza elimu, dalili iko wazi kwamba huyu anaombewa maghfira na rahma na viumbe vingi mpaka samaki, sijui mpaka simizi. Lakini hapa kwenye laana hatujaliona hilo. Kwa hiyo tusipime tu kinyume nyume, ile hali tunazo dalili zinazowataja hao wengine wanaolaani, ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Tubaki kwenye hiyo dalili, tusitumie vipimo ambavyo si vipimo sahihi. Kwa hiyo hawa walioipa nguvu kauli hii wanasema kwenye kauli nyingine hakuna dalili. Lakini vile vile katika mambo yanayotia nguvu kauli hii iliyopewa nguvu na Ibn Jarir ni Tabari pamoja na al-Imamu Az-Zajjaj, Qur'ani hii ni kitabu cha hao almu'minun ambao wamekalifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya hii wanasema ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun ni habari kwa maana pia ya amri, yani hawa ni watu wanaostahili laana, waombeeni laana. Na ikiwa ni hivyo, wanaoielewa hii Qur'ani ni waumini na ndio waliokalifishwa, sio sisimizi, sio wadudu, wala sio Wanyama. Kwa hiyo akasema madamu hii ni aya iko ndani ya Qur'ani, ina habari lakini pia ina maelekezo, maana yake hapa wahusika ni wale ambao wameibeba Qur'ani, na Allah akawataja wazi kwamba wanasi ajma'in, na Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha kwamba pamoja na kuwa Qur'ani si kitabu walichokalifishwa kukifanyia kazi malaika, lakini na wao pia amri inawahusu ya kuwaombea laana wale ambao wanaificha elimu. Wallahu a'lam. Kwa hiyo kauli ambayo iko bayana na iko wazi zaidi ni ile inayosema al-lainun ni almalaika walmu'minun. Hii tafsiri yake ni kwamba aliyopewa ilmu na umma unahitajia ilmu hiyo na ana uwezo wa kuifikisha hiyo ilmu kwa umma, lakini akaendelea kuilalia, huyu anapata kwanza laana za Allah subhanahu wa ta'ala, pili laana za wale wenye kulaani wakiwemo malaika. Bimaana malaika wanamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma al'an fulana, ewe Allah mlaani fulani, mweke mbali fulani na rahma zako. Sasa kama unaombewa dua na malaika utatoka kweli salama? Lakini zaidi ya hapo pia almu'minun wanakuombea laana, Allah mlaani mtu fulani, au Allah walaani kwa ujumla watu ambao wamewapa ilmu lakini ilmu hizo wanazificha. Taban tutakuja kuzungumzia kuhusiana na kuombeana laana katika aya inayofuata ambayo huenda insha Allah taala tutaifikia kwenye majlisi inayofuata, kwamba je, inafaa kumwombea mtu laana moja kwa moja ama haifai au tutaangalia dalili alafu tafsiri za wanachuoni katika dalili hizo. Lakini ashahid, hii ni tahadhari kubwa kwamba kwa yule anayeficha elimu atambue ni sababu ya kutafuta laana itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya tahadhari hii Allah subhanahu wa ta'ala akafungua mlango mwingine, mlango wa tauba. Akasema illa alladhina tabu, watakaotoka katika hii laana ni wale ambao watatubia, sababu walichokifanya si kitu sahihi. Tauba hii inawezekana inahusisha kilichotajwa, ile tauba ya kuacha kuificha ile elimu, au ni tauba kabisa kutoka kwenye ukafiri na kuja kwenye Uislamu, ikiwa tutabaki tu kwa Mayahudi na Manasara, kwa sababu walipo huko ni kwenye ukafiri. Illa alladhina tabu ay tabu min al-kufr, isipokuwa wale ambao wametubia wakatoka kwenye ukafiri wakarudi kwenye Uislamu, wa aslahu, na wakatengeneza matendo yao. Wametubia, wa aslahu, wakarekebisha matendo yao. Ndio maana anasema al-Imam al-Qurtubi, wala yakfi fi tawbati inda ulamaina qawlu al-qa'il qad tubtu hatta yadhhara minhu fi ath-thani khilafu al-awwal. Haitoshi kwa mwenye kutubia kusema tu nimetubia, la, mpaka yadhihiri baada ya kutubia tofauti na yale aliyokuwa anayafanya kabla ya kutubia. Aliyekuwa kafiri kabla tauba, ili tauba yake tuone ni ya kweli, anatakiwa awe Muislamu. Aliyekuwa ni mubtadi kabla ya tauba, akitubia anatakiwa awe sunni. Aliyekuwa anafanya maasi ya fulani kabla tauba, akitubia anatakiwa aonekane anafanya taa, ameachana na yale maasi. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale watakao tubia, hawa wanatoka kwenye laana. Lakini si tauba tu, wa aslahu ay aslahu al-a'mala fima bainahum wa baina rabbihim, wakarekebisha matendo yao na amali zao baina yao na Mola wao. Na katika mazuri ya Uislamu yanayoonyesha rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, Allah ukimkosea moja atakulipa kwa hilo moja. Waman jaa bisayya fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Kwa hiyo ukifanya kosa moja utalipwa dhambi moja, yani ukifanya jema moja unalipwa 10 mfano wake katika thawabu. Lakini pia ukifanya ovu ukatubia taubatan nasuha, zaidi ya kuwa unafutiwa madhambi ya lile ovu, inawezekana pia likabadilishwa likawa ni thawabu. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Tabu wa aslahu, wametubia wakayafanya matendo yao kuwa ni matendo mema, yale uliyoyafanya huko nyuma yakiwa ni mazuri. Yani tuchukulie mtu ambaye alikuwa si Muislamu, kafanya kheri zake huko nyuma lakini bila ya imani, Kafanya mabaya yake katika maisha aliyokuwa anaishi, alafu huyu mtu akaslimu, yale mazuri yanabebwa sawa sawa, yale mabaya yanafutiwa madhambi. Lakini akiwa mzuri katika Uislamu wake, sio kufutiwa tu, yanabadilishwa kuwa ni thawabu na kuwa ni khairi. Wa aslahu. Kwa hiyo katika fawaidu islahi al-amal ni Allah kukupa ofa ya kukubadilishia yale mabaya kuwa mema. Wabayanu makatamu, na wakabainisha yale waliokuwa wanayaficha. Ndio maana haya yote yanakuja kutuunganisha kwenye maneno ya Imamu Al-Qurtubi kwamba ukitubia taubatan nasuha lazima uwe tofauti na vile ulivyokuwa kabla ya kufanya tauba. Wabayanu, na wakabainisha yale waliokuwa wanayaficha, yakiwemo yale yaliyotajwa ndani ya vitabu vyao kuhusiana na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Qala faulaika atubu alaihim, hao ndio ambao nitawakubalia tauba yao. Ay atajawazu anhum wa aqbalu taubatahum, nitawasamehe na nitaikubali tauba yao. Wa ana tawwabu, ay arraja'u biqulubi ibadi almunsarifa anni ilayya, kwa maana na mimi ni mwingi wa kukubali tauba kama ambavyo ni mwingi wa kuzirudisha nyuma nyoyo za waja wangu wakanielekea mimi baada ya kuwa walikuwa wananikimbia. Kwa hiyo at-tawwab ni yule ambaye anatoa taufiki ya mja kutubia akatubia. At-tawwab ni yule ambaye anakubali tauba ya mja baada ya mja kutubia. Na hizi zote ni kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye ambaye anampa mmoja wetu taufiki ya kufanya tauba. Bila taufiki ya Allah huwezi ukapata fursa ya kufanya tauba. Lakini anakupa hiyo taufiki, unatubia kwake, alafu anaikubali pia, anaikubali tauba yako. Ni nani ambaye ana huruma kushinda Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unamkosea lakini anakuhengahenga, anakurudisha. Njoo, njoo, simama hapa. Ukisimama hapa, yale ambayo utayafanya ukiwa umesimama hapo anakukubalia. Yaani umemkosea yeye, alafu anakuita yeye umuombe msamaha, na anakupa taufiki vile vile ya kufanya hivyo. Wa ana tawwab, na mimi ni tawwab, kwa maana ninayewapa taufiki waja wangu kufanya tauba na warudisha kwangu, lakini vile vile wakitubia na kubali zao tauba. Arrahim, ay arrahimu bihim baada iqbalihim alayya, ni mwingi wa huruma mno pale waja wangu wanaponijia wakifanya tauba, basi nami hukubali zao tauba. Al-Imam Muhammad al-Amin al-Harari, tumalize maneno yake, anasema wa fi qawlihi ta'ala illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu. Katika haya maneno ya Allah kwenye vipengele vitatu, illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, anasema ishara ila arkani tauba athalatha. Hapa kuna maelekezo ya zile nguzo tatu za tauba za msingi ambazo wanachuoni wanaita shurutu tauba. Kwa ujumla wanazitaja tano. Ya kwanza al-ikhlas, ambayo ni sharti ya vitu vingi vya khairi na ibada nyingi, al-ikhlas ya kwanza. Ya tano, tauba ifanyike ndani ya wakati, sawa sawa. Halafu kuna haya masharti matatu hapa katikati, ni masharti mama yanayohusika na dhambi yenyewe. Hili la kwanza ni sharti kuu, lakini hili la mwisho ni sharti la muda tu. Haya katikati matatu ni masharti yanayohusiana na kosa lenyewe. Kwa hiyo inasema Al-Imam Al-Harari, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye maneno haya illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu, anaashiria zile nguzo tatu za tauba, masharti matatu ya tauba haya katikati, kuanzia mbili mpaka ngapi? 2, 3, 4. Kivipi? Qala li anna ma'na tabu, kwa sababu maana ya wametubia maana yake ni nadimu, wamejuta. Na katika masharti ya tauba an-nadam, ni kuyajutia yale ambayo umeyafanya, na ndiyo nguzo kubwa sana kujuta. Na kujuta ndicho kitu ambacho kitakufanya utubie, alaysa kadhalika? Ndio maana Bwana Mtume anatuambia an-nadam at-tauba, kama alivyosema al-hajju Arafa, an-nadam at-tauba, majuto ndiyo tauba. Sasa sababu asiyejuta hawezi kupata ujasiri wa kutubia. Kinyume na hapo atakuwa anajisimulia na anajitapa.
Kwamba mimi kidume bana nimefanya 1 2 3 4 5. Alisi kadhalika. Lakini aliyekosea alafu akawa anajuta imekuwaje jamani? Huyu ndiye ambaye anapata wepesi wa kupiga goti kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ambaye hajajuta hata akitubia tauba yake haiwi ni tauba iliyonyooka. Inawezekana anafanya tu tauba aonekane ametubia, lakini akitoka hapo anarudia pale pale alipoharibu. Kwa hiyo illa alladhina tabu imetaja sharti ya kwanza ambayo ni an-nadam. Qala wa maana aslahu, na maana ya aslahu wameyatengeneza matendo yao bilazmi ala adami al-audi ila al-ma'siyah, kwa kuazimia kwamba hawatorudi katika maasiya. Na katika masharti ya tauba ni kuazimia kutokurudi kwenye yale maasiya uliyoyafanya. Unajuta alafu unaazimia kwamba mimi katika haya makosa basi tena. Ijapokuwa mara nyingine maazimio huwa yanatushinda. Ila kadhalika, lakini maazimio yako yanapokushinda nayo yashinde kwa tauba. Sababu mwanadamu ameumbwa kuwa ni mpungufu yani. Inawezekana kweli tauba ukafanya dhambi ikakuliza usiku, umeamka siku hiyo imani imepanda. Wiki nzima ukaweza kujizuia, lakini wiki ya pili ukajikuta umeteleza. Lakini baada ya kuteleza, mbona nilishazimia nisirudie, imekuwaje tena? Rudia tena tauba. Naweka tena maazimio ya kuto kurudia. Na huu ndio wanadamu. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema Allah anafurahishwa na mja wake pale anapokosea alafu akatubia. Kakosea tena akatubia. Kakosea tena akatubia. Anasema Allah anafurahishwa kwa kuwa huyu mja anatambua anaye Mola anayesamehe madhambi. Hii haihimizi maasiya, inahimiza nini? At-tauba. Maasi ndio kama vile yetu maumbile, na ukamilifu wa yule ambaye ana maumbile haya ni kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inawezekana kujikariri kwa madhambi kukatokea, lakini tauba inatakiwa ijikariri zaidi kuliko madhambi yanavyojikariri. Kwa hiyo anasema aslahu, maana yake ni ile azma ya kutokurudia yale makosa ambayo mtu ameyafanya, na hii ni nguzo. Qala wa maana bayanu, na maana ya kubainisha aliqla'u anil kitmani, ni kule kuamua kwamba sisi tutaachana kabisa na haya mambo ya kuficha elimu, kwa mnasaba wa yale ambayo yanazungumziwa hapa, kwa sababu kosa kubwa ni kuficha elimu. Kwa hiyo wabayanu, wanabainisha kile walichokuwa wanakificha, lakini pia wanaamua kwamba katika hili sisi hatutorudia tena. Qala lianna iqla mufaraqatu al-ma'siyah, sababu maana ya iqla ni kuachana na yale maasiya uliokuwa unayafanya. Kwa hiyo hawa ambao walikuwa wanaficha elimu, kwa kule kuanza kuibainisha elimu ni kama vile washaika maazimio ya kuachana kabisa na lile kosa waliokuwa wanalifanya. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia, wa aslahu, na wakayatengeneza matendo yao, wabayanu, na wakabainisha yale waliokuwa wanayaficha. Haya ni masharti yamewekwa katika mtiririko huu kwa yule ambaye labda kosa lake lilikuwa ni kuificha ilmu alionayo, na watu wanatakiwa kuitambua ilmu hiyo. Lakini kwa yule ambaye hakuwa na kipengele hicho, huenda at-tauba wal-islah kwake vikawa ni vitu viwili vya msingi sana: kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kubadilisha mfumo wa maisha aliyokuwa anayeishi. Faulaika tubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Katika faida adhim tumalizie tunazozipata kwenye aya hii, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutangaza adhabu kali kwa kosa fulani ambalo mja akilifanya ataadhibiwa kwa adhabu hiyo, lakini hakuna dhambi kubwa ambalo halina msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mja ataamua kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Allah anatangaza laana, kufukuzwa katika rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini anatangaza kwamba atakayetubia akakaa mstari wa sawasawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikubali yake tauba, na hiyo laana itakuwa haimuhusu. Kama ambavyo aya hii ni wito. Aya hii ni wito kwa kila aliyefanya dhambi, ikiwemo hii ya kuficha elimu pamoja na madhambi mengine, kwamba arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubia, kwa kujirekebisha, na kama kuna kitu alificha anatakiwa abainishe.
Inawezekana hujaficha elimu, lakini umekula mali ya watu. Ili tauba yako ikamilike, pia bainisha kwamba jamani, si mnajua mimi nishawahi kuwapiga. Kama ushazitia tumboni pia sema, ndio tauba itakamilika. Sawa sawa, nilishazila na sina uwezo wa kulipa. Watu wa kuhukumu wenyewe kwamba kwa sababu umekuwa mkweli, sisi tunaamua kukusamehe kwa khiari, au tunakudai, pia ni haki yao. Wasi wakasema wanakudai, ukasema hamna ihsani, nisingewaambia mngejuaje? Nimeamua niseme nikafikiri mtakuwa ni waungwana, mnanidai tena nitazipata wapi? Watu hamna huruma. Wewe ulipozila ulikuwa na huruma. Kwa hiyo ni haki yao, kama wanaamua wanakudai, wanakudai. Wabayanu, unatakiwa ubainishe. Kwa hiyo kwenye kosa lolote ambalo ulikwenda kinyume na utaratibu, unatakiwa unaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ubainishe kama kuna haki zinawahusu watu wengine au kuna vitu vya msingi uliwaficha watu walitakiwa watambue vitu hivyo, unatakiwa uvibainishe. Kwa hiyo aya inafungua mlango wa matarajio na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Allah ni mwingi na ni mkunjufu vile vile wa rahma. Ndio maana akahitimisha na haya majina mawili, At-Tawwabu Ar-Rahim. Anakubali tauba za waja wake, tena kwa sighatul mubalagha. At-Tawwabu ni mwingi wa kukubali tauba, ni mwingi wa kutoa taufiki za tauba ili waja watubie. Ar-Rahim, lakini vile vile mwenye huruma, na huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inapitiliza huruma ya kiumbe yoyote ambayo unaweza ukaisifia. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametupigia baadhi ya mifano inayoonyesha huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi ilivyokuwa kubwa, mpaka inipokewa kwa baadhi ya wema waliotangulia. Wanasema lau siku ya kiyama Allah atanikhiarisha kwamba chagua moja kati ya mambo mawili, nenda kahukumiwe na mama yako atakavyotaka kukuhukumu, au njoo kwangu nikuhukumu mimi. Anasema nachagua kuhukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu najua huruma ya Allah kwangu mimi ni zaidi ya huruma ya mama yangu kwangu mimi. Hadha wallahu ta'ala a'lamu ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khairan.